Namshukuru Mungu.
Hongereni bwana kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Umeridhika?
Kiasi kikubwa sana.
Goli moja.
Ni pointi tatu. Goli moja haijalishi, lakini inachotakiwa ni pointi tatu.
Lakini asilimia kubwa mmekuja hapa uwanjani mlikuwa mnajua mnakuja kumpiga 3-2.
Hakika hata sisi wenyewe tulitegemea hivyo, lakini mpira unadunda. Na wenyewe wamejiandaa pia, lazima uheshimu mpinzani wako, haijalishi ana kiwango gani, yupo kwenye ranki gani, lakini lazima mpira unadunda, lazima tuheshimiane.
Nasema mmejiandaa kwa nyie, mmejiandaa kwa kiasi kikubwa kwa sababu mlikuwa kwenye uwanja wa nyumbani, wao wamefika jana, hata mazoezi hawajafanya, lakini wamecheza mpira mzuri.
Hapana, walikuwa wanatuheshimu. Mpira huko hivyo, mpira usio mdomoni, mpira unachezwa kwa mbinu. Sawa? Kwa mwalimu wetu alijiandaa vizuri na wenyewe pia na mwalimu wao alijiandaa vizuri kimbinu.
Kwa tafsiri hii sasa, safari unaionaje ya Simba kwenye michuano hii?
Timu imecheza vizuri, timu imecheza vizuri sana kuliko hata nilivyotarajia mimi. Timu inaendelea kuimarika kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo tunamshukuru sana kocha wetu, anajitahidi sana.
Performance iko juu.
Sana sana sana.
Wengine wanasema sijui imeshuka leo.
Hapana, hapana. Timu imecheza vizuri. Hii ni michuano ya klabu bingwa. Sio timu za Tanzania ambazo tunajuana. Sawa? Ukizingatia yule mpinzani mgeni kwetu, hatujawahi kukutana naye. Sawa, hata yeye mwenyewe pia ni mchanga kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna vile anakwenda kucheza anakuwa na tahadhari sana. Hawezi kwenda kucheza kama mzoefu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, hata leo tunashukuru Mungu tumepata pointi tatu muhimu. Alhamdulillah.
Kila la heri, nashukuru.
Nashukuru sana.